Wapi?
Achana umse. Ni nini wewe unataka kunichomea kwangu?
Mtu yako wapi?
Mimi nimechoma wapi?
Aki nikikosa bwana nakuja unioe.
Na hizi messages.
Sikiza bro, ingia.
Mi
Mimi.
Muongeleshe Kikuyu watu ya kama.
Kikuyu hapana, mimi Tony Kamau.
Kikuyu hapana.
Hii tuko Kenya tunaongea lugha ya taifa.
Weta wapi? We.
Kikuyu.
Kama nyinyi askari Kamau Kamau unatumia.
Kamau. Kamau. Kamau.
Wewe ni Kamau?
Weta wapi?
Yes, mimi Tony Kamau.
Weta wapi?
No, ongelesha mimi lugha ya taifa. Ongelesha Kamau.
Wewe toa Tony bwana.
Niongelesha lugha ya taifa. Juu mimi siwajui sasa ongelea.
Director.
Uko sawa?
Kwa sawa.
Light iko nini? Sauti iko poa?
Kwa fiti.
My people, leo tumeanza tukua kwa barabara, hata sitaki kuangalia. The reason being, niko na kiongozi hapa na kulikuwa na maisha. Yeah, okay, I hope mnaelewa hii story, mnajua hii story ya nani. Acha nipandishe hizi vioo. Unaona light? Uko sawa?
Naona niko fiti ya.
Juu ya sauti. So guys, actually tulikuwa mnaelewa hiyo story ya ndugu yangu hapa Mr.
Emmanuel.
Master Imanu. Na ningependa yeye mwenyewe achukulie ushukani hapo, awambie ni kwa nini tuna roll tukiwa kwa barabara, ambie ni nini imefanyika. Hakuna kukaa chini, ni kazi kazi. Hebu ndugu yangu aambie. Sija.
Actually bro, hata ni kama tunachelewa. Vile tumekuwa na nyinyi nikaona sio sisaidiki mahali.
Yeah.
So nimekaa nikafikiria, hapana, nirudi kwenyu mnisaidie.
Wenye umekuwa na sisi usaidiki aje, sijakuelewa hapo.
Na polisi wananizungusha, wananiambia niendelee kungoja, mara naambiwa ningoje sijui siku ngapi, mara sijui uchunguzi inafanyika. And actually I'm not getting any help. Na tuliona wote messages tukiambiwa aje mtoto anaenda kuuzwa.
Unajua venye tunaenda, so usikose kutembea direction.
Yeah. Yeah, nitakupatia direction huku tu.
Okay.
So vile nimekuwa na simu ya madam, nika realize there is a guy texting him kila wakati anamuuliza wamefikia wapi, oh hiyo hideout paliko nini. So nikajaribu kutumia a friend of mine I track, ni private investigator, na ndo nikarudi kwenyu munisaidie because kwenyu tu pekee ndo mi naweza pata help, na I think hata ungeongeza ka speed kidogo juu ni kama tunachelewa bro.
Okay. Nikanyage?
Eh, kanyaga tu man.
Kanyaga hapa.
Yeah, I actually
Huh?
nimeumia na ni uchungu sana.
Yeah. True. Manzi.
So wacha tuende ni pale mbele. I think utaona tukifika hapo nitakuonyesha tu.
Tutaingia na left ama right?
Utaingia na left.
Nianze ku indicate.
Yeah, though ni rough road.
Left, eh?
Yeah. Si hapa ni mbele kidogo.
Na niulize, how dangerous is the place? Where now are we going? Where are we heading to?
I think the place is not that dangerous, being that it's daytime.
So like we are tunaenda kwa hiyo namba yenye ilikuwa ina text.
Yeah, tunaenda kwa hiyo namba yenye imekuwa ikitext tujue where the truth is and
Okay. Now, is it somewhere mpaka umejua mpaka nyumba ama ni nini tu ama tunafanya guesswork?
Actually nimeitrace na nimejua mpaka nyumba yenyewe kwa plot yenyewe kwenye wanafanyia hiyo biashara yao, and it's a team.
Okay.
It's not just a single person.
The team.
The, it's a team of a few individuals and wacha tuende tuangalie.
Okay. So it's like wako na nini?
It's like it's a group ni hapa mbele hapa.
Wako. Oh, ni indicate, eh?
Yeah, indicate hapa kwenye kuna boda boda hapa.
Okay.
Yeah.
Okay.
Though the road is not that good, but we just try.
No problem. We will just try like you said. Yes. Aha. We, ona marasta huku venye wanatembea.
It's a dangerous place. Hata vile mimi inanikalia nimeogopa, ndo maana nikakuja kuwachukua, singekuja peke yangu. Na just the way I told you, hii serikali yetu lazima ungelipia mafuta, sijui ufanye nini, and the money I've spent already.
Okay. Yeah.
Hapana, it's too much.
Unakwambia weka gari mafuta.
Weka gari mafuta, sijui ngoja sijui siku fulani ndo twende.
Aha.
Yeah.
Wa?
Mm.
Okay, na mimi pia nimepata kashida na hiyo mlango yangu ya nyuma inasumbua.
Oh,
Na ningepata nini nimeweka, unajua sasa hapo unatakanga mahali unatoka mbio kutoka in case kuharibike.
yeah, in case of anything.
Yes. And actually
Mm-hmm.
hii area for now sita disclose but naijua. Ni Nimewahi kuwa na issue pia huku. Kuna mtu nishai nini huku sanitize huku na akaleta maneno sana.
So it's a hub of criminals.
Yeah. Actually, there are good people living here. Definitely everywhere, every place kuna criminal, kuna nini, kuna good na pia kuna good people.
But
No, so you cannot live ile nyumba smart kama ile kweli inaweza kuwa na macriminal.
yeah, nowadays the criminals pia huwezi wajua.
But unless the owners. Yeah, but the criminal are the cleanest people that we nini. But actually,
Comparing with the situation nimekuwa ndani, if somebody could have told me my wife could do such, I couldn't believe it.
Yeah.
Tunateremka hivi.
Hivi.
Yeah.
Okay. Itabidi uniambiange tukiwa mbali kidogo, sije nikaenda kupigia kona huko mbele.
I think it's the farthest end huko chini.
Wamesikia.
Yeah, that is where the location is. Huh?
Okay.
Ilikuwa ni indicate kwa simu and actually I was sent the photo of that guy. I think tukifika hapo nitakuonyesha so that we can
So now we are tracing Tony.
Yeah, we are tracing Tony.
Okay.
The
Tony has been texting you. Ama ni nani amekuwa akitext?
number actually ina trace back bado tu kwa Tony, but he has been using a different number.
Okay.
Ile ingine ilifungwa. So I don't know why alifunga simu or it's like alimsignal
Ile ilifungwa. Aha.
akamwambia funga simu unatafutwa.
Everything venye inaendelea.
Yeah, so bado hiyo ina trace tu bado kwake, the details zenye ameregister nazo ni zake.
Have you received any threat already?
No, I haven't received any threat. It's just the messages from my wife ndio alikuwa ametext hapo akimwambia she should just try to hurry up because they want to deposit the money to her account. So it's like, yeah,
There was a message like that, eh? A message ilitoka kwa unknown number.
kwa Tony.
Tony. Ilitoka kwa Tony.
Yeah, because nimekwambia nimetrace the details of the phone, of the number, nikapata imetoka kwake.
Okay. Okay.
Though ukipiga simu at times ni mwanamke anashika simu or at times inaenda voicemail.
Okay. Okay.
Yeah, simu yenyewe haijazimwa.
But hawajazima simu yenyewe. You see, criminal yeah.
Sorry.
Nimeguza. Criminals like this, eh? They can pretend wako nini. So tunafaa kuwa very careful, eh? Let me just Umesema ni hapa karibu?
But
Umesema further end something.
pale mbele, the further end pale kuna taa pale mbele, I think unaiona.
Yes. Vitu kama hizi just inform our, I think nimekwambia nishadeal na client mwingine wa hii area.
Chunga hii shimo hapa.
Eh, hiyo nimeiona. Nishadeal na client mwingine hii area na iliniforce mpaka nipate namba ya MC, nini CMCA nini OCS wa hii area.
Okay. The OCS, okay.
Yeah, so let me just confirm to him that I'm around his place in case of anything.
Okay. You can bring us some help.
Yes, not this number. Acha ni search hapa OCS. Yes, OCS. OCS.
The place is quite,
Yes, ndo maana nimeona. Actually nilidili. Ah, hello. Hello. Ah, sawa mkubwa. Ni mimi, niambie. Wapi jo? Kuomoka gani na hii maisha ya Ruto hii? Kwanza nyinyi ndo mko kwa serikali, nyinyi ndo mnakula mzuri. Si unichupia hata ka 20,000 si kabaya mkubwa. Nikikuwa na kitambi kama yako sitakuwa mbaya.
that's the place.
Eh?
That's the place.
Yeah, okay. Actually, acha nikatie maneno yetu. Unajua, si unajua tunakulanga mbuzi, tuko na matime yetu ya kukula mbuzi. Fanya aje? Ah ah. Niko area yako. Kawaida tu hii kazi yangu, si unajua hiyo ndo tunatoanga unga. Sasa ya na plus nimeenda ni kama sijapaamini sana. I'll just pin you the location nikifika hivi. For in case of anything just send your two boys, eh? Tafadhali. I'll appreciate that. Thank you. No problem. Okay. Sawa.
So this is the place.
Yeah, so actually we are okay now.
Okay.
In case of anything you umesikia we are prepared. And actually Ni mbali wapi?
Ni hapa. It's just this place.
Okay.
I think tutaingia hapo the third house, I think, or so.
Okay.
That is their hideout, I think.
Okay.
And we should be prepared for anything.
Yeah. Kito, uko sawa?
Actually, we should be prepared for anything because huko ndani.
I need to do this, eh? I need to park hii gari design ya kuchomoka.
Okay. Yeah.
Juu hii ukiacha ikiwa inaangalia hivyo.
It might result to something dangerous.
Yeah. True, and you know, nowadays binadamu ni wabaya kuliko wanyama.
And the place is quite shabby.
Kama kuna mnyama mbaya nowadays, ni mwanadamu. Let me just put.
You see the place is deserted.
Kumejaa watoto wengi huko.
Na kumejaa watoto and I don't think hao watoto ni wa huku.
Ni kama wanacheza, si unajua hii ni uwanja. Maybe wanacheza tu mchezo hapo.
You see sometimes pia criminals wanatumia watoto tu.
Alafu juu hii gari ni nyeusi. Unajua they fear a black car, eh?
Yeah. Yeah, true.
They believe inaweza kuwa ni makarao. So tutaenda sasa hapo na kiungwana. Sasa Kito,
Yes.
kuna Mofa hapo. Mofa, nasema namna gani?
Yes. Shika tuchangamke.
Tuko na nyinyi hapo. Guys, nimekuja na maboys wangu in case of anything. Kito, unaonaje tutakaa kwanza tufike area ama tunini twende hivyo?
Tunaweza pimia pimia tuone kama tunaweza kata kwanza ama tunaendelea.
So guys, let's know what to do.
Pimia kwanza.
Tumefika nini my area. Mofa, umeset light poa kweli? For sure. Light nje iko poa. So guys, I'll update you na kila kitu yenye itafanyika. I'll just update you. Be blessed wherever you are. Kano siku lala salama. Silale bado, fanya kazi. So guys, tumefika Inadi, na tuko na Mr. Mkubwa hapa. Tuko na Kitoo, eh? Kitoo, siku hizi si cameraman. Siku hizi ame upgrade, ameomoka siku hizi. Naona vile amejenga.
Sasa nimekuwa mrefu
Unajua tushaikuwa set moja na yeye kweli? Unakuja kupigana. Unakuja kuzuia vita.
Watu wajapigana.
So huyu anaitwa Man.
It's Emmanuel.
Mani. Yeah.
Sa guys, nafikiri sasa wewe ndio utatuonyesha hapo pengine. Na sisi tuko fiti, tuko tayari. Tuchape job. Si ndio? So
So ni hapa vile nilikuwa nimewambia.
hapa hapa.
Though niliona kuna matope.
Ehe. Haina shida, hata tumekanyaga mingi. Guys, umeona mimi jamaa amenishtua tu. Nimekuja na unyasa. Wenye hawajaiona matenge yangu.
Ilibidi kwa sababu tunge waste time hata kidogo.
Yeah.
Sijui tutafanywa aje.
Kingeturamba, eh? The only thing, yeah. Hiyo matope iko serious. Ile kitu tunahitaji na tunaomba Mungu ni tupate mtoto akiwa sawa.
So ni hapa. Niliambiwa nyumba iko na tumaua kwa mlango. Sijui kama unaona nyumba iko na maua kwa mlango.
Maua. Ile iko mbele. Hii ni maua ama ni mti imenini? Uliambiwa maua? Maua ndio hii.
Niliambiwa maua imeenda hadi kwa mlango juu.
Maua hapo chini ndio hiyo.
Yeah.
Yeah.
Ni hii.
Ni kama kuna mtu ndani.
Na imefungwa lakini haijafungwa vizuri.
Haijafungwa vizuri.
Odi.
Nani huyo?
Ni aje boss?
Poa sana boss.
Ni aje?
Fiti.
Mimi naitwa Jay.
Okay, huh? Poa poa.
Mbona unakaa kushtuka? Kwani kuna shida?
Mi sistuki. Juu nasikia juu umekuja wengi na sijui nyinyi wakina nani na siku hizi hii dunia ni kwa baya.
Aha.
Eh.
Hatuna ubaya. Tumekuja tu kukutembelea kidogo.
Sema.
Sijui wewe ndio kidogo tu bro.
Mimi nataka mtoto wangu.
Yes, huh? Mtoto gani tena?
Wewe ndio Bro.
Mko na maneno? Mko na maneno mengine?
Si yeye. Mimi naongea na wewe.
Huh?
Si mimi ndo nakuongelesha.
Sawa.
Nauliza, wewe ndo unaitwa nani?
Naitwa Tony Kamau.
Mimi naitwa Tony Kamau.
Yes.
Huyu anadanganya.
Unaitwa Tony Kamau?
Tony Kamau.
Hebu kidogo.
We, Tony ako wapi?
Mimi ndio Tony Kamau.
Wacha uongo.
Mimi ndio Tony Kamau.
Sasa mnataka Tony mgani?
Kai.
Mimi ndio Tony Kamau.
Bro, habari yako?
Mzuri boss.
Mzuri.
Huyu sijui tunaongea nini na yeye.
Kwanza nyinyi ni wakina nani?
Hii Kiswahili yako ni ya Tony Kamau.
Kwanza hapa mimi Tony Kamau.
Hebu toa Tony.
Sawa, sawa, sawa.
Kwanza kabla tuendelee mbali, nyinyi wakina nani kwanza?
Usikuwe na haraka.
Juu sijui naongea na wakina nani?
Sawa, sisi tulikuwa tumekuja kutafuta rafiki yetu anaitwa Tony Kamau ambaye anaishi hapa hivi.
Nishike hii.
Mimi ndio Tony Kamau, hii ni nyumba yangu.
Huyu si Tony. Boss, utatutolea Tony.
No, hapana, nyinyi wakina nani kwanza? Nyinyi wakina nani?
Hebu nitolee.
Nyinyi wakina nani kwanza?
Nitolee Tony.
Hapana, nyinyi wakina nani kwanza? Nyinyi wakina nani kwanza?
Mimi nataka Tony. Mimi nataka Tony.
Mnataka kuniibia? Mnataka kuniibia?
Mimi nataka Tony.
Hapana, nyinyi wakina nani kwanza?
Mimi nataka Tony.
Nyumba yangu. Mnataka kuniibia kwa nyumba yangu?
Mimi nataka Tony.
Nyinyi wakina nani kwanza?
Hebu toa Tony.
Nyinyi ni wezi, si ndio? Mnataka kuniibia, si ndio?
Toa Tony.
Hapana.
Toa Tony.
Tony pia mimi ndio Tony Kamau. Hapana, nyinyi wakina nani?
Toa Tony.
Hapana, nyinyi wakina nani? Mnataka kuniibia?
Hebu toa Tony.
Mmekuja kuniibia, si ndio? Mmekuja kuniibia?
Haya, ni hivyo.
Utatoa Tony.
Mimi ndio Tony Kamau.
Ni hivyo.
Mimi ndio Tony, mimi ndio Tony.
Huyu si Tony.
Mimi ndio Tony Kamau.
Tony ako wapi? Hebu toa Tony.
Mimi ndio Tony Kamau.
Tulia kwanza.
Mimi ndio Tony Kamau.
Director, huyu si Tony.
Mimi ndio Tony Kamau. Hii ni nyumba yangu.
Huyu si Tony.
Uko
Niko na picha yake.
Hii ni nyumba yangu.
na picha kama
No.
Hebu nishikie hapa.
hebu tulia.
Hebu mshike hapa.
No.
Tulia.
Tony iko wapi?
Mimi ndio Tony Kamau.
Kidogo, hebu shika huyu.
Mmekuja huku nini?
Shika huyu msee.
Sumbua hapa.
Mmekuja kuniibia.
Tulia hapo. Tulia.
Nyinyi ni wezi.
Sikiza bro, tulia.
Nyinyi wakina nani?
Ndio huyu Tony.
Nyinyi ni wakina nani?
Bro, kisumbua hapa, tulia uongee.
Nani huyu?
Ndio huyu Tony hapa.
Hii ndio nyumba yangu, mimi ndio Tony Kamau.
Sawa, wacha tuone Tony Kamau.
Ndio huyu Tony hapa.
Mimi ndio Tony Kamau.
Ndio hii picha ya Tony. Huyu anafanana na Tony.
Nyinyi ni wezi.
Hebu toa Tony.
Nyinyi ni wezi.
Huyu ndio Tony.
Hapana, mimi ndio Tony Kamau.
Songa hapo tuambie Tony ako wapi.
Na huyu ndio mwenye hii nyumba.
Mimi hii nyumba ni yangu.
Eh?
Wewe simjui.
Tumekuwa hapa tukitafuta huyu.
Hii nyumba ni yangu. Mimi si Tony.
Tumetafuta Tony.
Mimi ndio Tony Kamau.
Utatoa Tony kwenye yako?
Mimi si Tony, mimi ndio Tony. Kama kuna wanaongea mseme, nyinyi ni wezi.
Utatoa Tony.
We,
Utatoa Tony.
Nitapiga nduru.
tulia, tulia, tulia.
Majirani watakuja.
Tulia mister.
Mimi siogopi.
Hapana. Hapana.
Ona, haya, haya,
Utatoa Tony.
Mimi ndio Tony Kamau.
fanya hivi.
Hebu nitolee Tony.
Tony ni nani?
Mimi ndio Tony.
Hebu toa Tony.
Mimi ndio Tony.
Ona, sikiza, sikiza.
Boss,
Nyinyi wakina nani kwanza?
wewe toa Tony.
Nyinyi wakina nani?
Toa Tony.
Mimi ndio Tony Kamau.
Tutoe Tony.
Nyinyi wakina nani kwanza?
Toa Tony. Boss,
Utapigwa.
Hapana, lazima nijue nyinyi wakina nani. Ndio mimi ndio Tony.
hebu toa Tony.
Bro, wacha niongee na wewe.
Toa Tony.
Mimi ndio Tony.
Sikiza,
Mimi ndio Tony.
Toa Tony.
ukitoa Tony hatuna shida na wewe.
Sawa, ndio mimi ndio Tony.
Sawa.
Mimi ni Tony Kamau.
Sasa wewe toa Tony.
Songa huku.
Huyo ndio Tony Kamau.
Kwa mimi Tony Kamau.
Sasa ni wewe Tony.
Rudi hapo chini.
Nyinyi wakina nani kwanza? Ha? Mimi Tony.
Kaa hapo nitolee Tony.
Mimi ni wezi. Majirani mkuje.
Wezi gani nyinyi ndio mnaniulia mtoto alafu mnasema Tony.
Majirani.
Mtanitolea mtoto.
Mimi ndio Tony. Mimi ndio Tony.
Hebu kaa chini. Hebu tulia.
We, mimi nataka mtoto wangu.
Siwezi kaa chini, mimi ndio Tony.
Nauliza, sikiza, sikiza, sikiza swali iko hapa, sawa?
Mimi ndio Tony. Hey.
Haya.
Na kwanza nyinyi wakina nani?
Sawa, sawa, wacha tukwambie sisi ni
Director,
Yes.
akina nani.
Ni askari.
huyu si Tony.
Askari, ni nini wasevi ule maingia, nyinyi wezi.
Mtanipatia mtoto.
Nyinyi ni wezi.
Mtanipatia mtoto.
Nyinyi ni wezi, eh.
Fanya aje? Mimi na wewe tunajua vizuri wewe sio Tony Kamau, si ndio?
Mimi ni Tony Kamau.
Unajua ukiendelea kulazimisha hivi utapigwa.
Mimi ni Tony Kamau.
Tolea Tony.
Uongee.
Mimi ni Tony Kamau. Hiyo ndio jina yangu.
Itakuweka
Hebu mtu anishikie hii sweta.
Hapana. Mimi Tony Kamau.
Ngoja.
Sasa kama mnataka
Bro, bro.
Nataka Tony.
mimi Tony Kamau.
Hatutaki kukuhara.
Songa hapo uniambie Tony kwenye yako.
Hapana, mimi Tony Kamau.
Toa hii kofia kwanza weka hapo.
Hapana, mimi ndo Tony Kamau.
Hatutaki kukuhara.
Mimi ndo Tony Kamau.
Bro, tulia, tulia, tulia.
Mimi ndo Tony Kamau.
Ona.
Mimi nataka Tony.
Tulia, ni hivyo, wacha tumuongeleshe.
Mimi ndo Tony Kamau.
Wacha tu
Wacha tumuongeleshe.
Eh? Mimi ndo Tony Kamau.
Wacha nikuongeleshe.
Eh? Mimi ndo Tony Kamau.
Mimi nataka Tony.
Sasa mmekuja kwa nyumba yangu kuniibia na
Director,
Bro, fanya hivi.
force.
hapa ndo mtoto alikuwa.
Bro, fanya hivi.
Mmekuja kuniibia kwa nyumba
Kwa hii
Fanya hivi.
yangu.
Sikiza bro.
nyumba hii ndo
Bro,
No, mmekuja
signal ilikuwa
fanya hivi.
kuniibia kwa nyumba yangu.
inaonyesha.
Nisikize kitu yes, Mr.
Mimi ndo Tony Kamau.
Eh.
Emmanuel, fanya hivi. Sisi tukinini na yeye unaweza angalia angalia huku ndani. Yes.
Nyumba yangu mtu anaingia kama nani?
Just do some investigation.
Sasa nijui nyinyi kina nani kwanza?
Fanya investigation
Asonga huku nitafute.
Wacha tufanye hivi.
No.
tukiongea na yeye.
Wacha nimuulize swali kabla hatujaangalia.
Yes, nyumba ni yangu.
Haya, sawa.
Mna eh.
Wacha nikuulize.
Na mshike vizuri.
Huyu tumemshika.
Huh?
Unajua usipojibu vizuri ni kubaya.
Huyu hakuna mahali anaenda.
Wacha nikuulize.
Mngeache huyu mtu nigonge yeye vizuri.
Wacha aongee before umgonge.
Kwanza lazima ujue nyinyi wakina nani? Hiyo ndio mnataka kuniambia.
Haya, niulize.
Nyinyi ni askari. Nyinyi nanyosha
Umesema wewe ndio Tony. Haya, sawa. Umesema wewe ndio Tony.
mimi ndio Tony Kamau.
Unajua Tony amefanya nini?
Sijui na mimi sifanya chochote. Mimi ndio
Sasa wewe
Utatoa mtoto wangu wewe na Tony.
mtoto mgani tena?
Uko na ID hapa?
ID yangu. ID yangu haiko hapa.
Iko wapi?
iko wapi?
Si hapa ndio kwako?
Hapa ni kwangu lakini ID sina.
Hapa ni kwako na unakosa aje ID? Ilienda wapi?
ID ilipotea. Hapo hapo sienda kuchukua.
Ilipotea aje? Basi leta waiting card.
Eh.
Wewe kazi kuchukua.
We mwenyewe unaongea kama mtu huko Western, unasema hapa Tony Tony.
Hapana, mimi ni Tony Kamau.
Hebu kaa hapa.
Ai, hapana.
Unajua kuongea Kikuyu je?
Nataka Tony.
Mimi.
Muongeleshe Kikuyu watu kama Kikuyu hapana.
Kikuyu hapana, mimi ni Tony Kamau.
Weta We,
Hii tuko Kenya tunaongea lugha ya taifa.
Kikuyu.
Kama nyinyi askari Kamau Kamau unatumia.
Kamau, Kamau, Kamau.
We ni Kamau.
Weta wapi?
Yes, mimi ni Tony Kamau.
Weta wapi?
No, ongelesha mimi lugha ya taifa. Ongelesha Tony Kamau.
We, toa Tony bwana.
Eh?
Niongelesha lugha ya taifa. Juu mimi siwajui sasa ongelea lugha ya nyama.
Director, huyu mtu anatuwestia time. Mimi ningekuwa nimemfinya ameshatoa Tony.
Hapana, lazima nijue na dini ya kina nani kwanza.
Ndugu yangu, hebu kaa hapa, kaa hapa nikuone.
Ai.
Nikae nini na mtoto wangu ndio tunatafuta hapa.
Ai, hapana bwana.
Sawa.
Nyinyi mmekuja kuniibia.
Hebu nitolee mtoto wewe.
Nivo, nivo,
Nitolee mtoto.
Mmekuja kuniibia.
ukai bro, okay.
Mmekuja kuniibia.
Haya, sawa.
No.
Fanya hivi, ona.
Nitolee mtoto.
No.
Unajua Tony Kamau amefanya nini?
Eh, hapana, majirani wakuje,
Nitolee mtoto. Nitolee mtoto.
Nivo, tafadhali.
majirani wakuje.
Nitolee mtoto.
Hii ni wezi.
Usinyonge, usinyonge, usinyonge.
Hao ni askari gani? Hao ni askari gani hawa?
Nitolee mtoto. Mimi nataka mtoto wangu.
Majirani mkuje. Hao ni wezi.
Jay, mimi nataka mtoto.
Umjui aje?
Unaona huyu?
Sijawahi muona, mimi simjui.
Mtolee Tony.
Mimi simjui.
Fanya hivi.
Mtaongea, mtaniua, lakini nasema ukweli yangu.
We, Kito, Huyu mtu mngelalisha hivi.
Mimi ndo Tony Kamau. Hapana.
Agonge viboko.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Mimi nataka Tony.
Hapana.
Nataka Tony.
Hapana, hapana.
Mimi nataka Tony.
Hapana.
Hebu Kito.
Hapana.
Tutafute anything inaonekana.
Huyu jamaa ndiye angetafuta sababu yeye ndiye anajua vitu za mtoto wake.
Bwana, huyu mtu huyu anajua Tony ni nani huyu?
Mnaniua kwa nyumba yangu.
Mimi nataka Tony.
Hapana.
Wewe fanya search.
Hapana. Kwa nyumba yangu. Kwa mnapo nataka nyumba yangu nyinyi wezi. Nyinyi wezi. Nataka kuona sasa kwa nyumba yangu. Hiyo sitakubali. Hiyo sitakubali. Hapana, vitu zangu si kama ikipotea mali yangu.
Tafuta kila
Hapo.
Mali yako gani?
Nyinyi ni wezi.
Mali yako gani?
Vitu zangu ikipotea.
Kitu yote inaweza.
Hapana.
Anything.
Nyumba yangu mnatafuta nini kwa nyumba yangu hivyo? Angalau. Ngombe hiyo ni mchezo bwana.
Tulia.
Hiyo ni mchezo.
Tulia.
Wako paka na ovyo ya polisi.
Hakuna.
Wako ya polisi wapi?
Hakuna. Hiyo ni yangu ya kazi ya usiku ya watchman.
Hiyo baba.
Hiyo tunatumia kwa kazi ya usiku ya watchman.
Wewe ni watchman.
Mimi ni watchman ya usiku.
Unataka kuingia kazi.
Ha? Hata mmepata kama najitayarisha. Mmepata kama najitayarisha kwenda kazi, mnaingilia kwa nyumba ya nyinyi makarau.
Gani anaitwa Kamau?
Kwenda kuna sipi mimi binadamu. Mimi binadamu nafanya kazi.
Jay, hapa niko na ushahidi.
Ni nini unaona huko?
Nini?
Niko na ushahidi hapa. Hizi ni nguo zenye mtoto wangu alikuwa amevaa.
Basi.
Nguo gani? Mtoto gani?
Alikuwa na hii sweta,
Mtoto yangu hata ametoka na mama yake sasa akienda.
Alikuwa na hii sweta na hii longi.
Hapa Manguo zinafanana.
Bro, unajua utaongea ukweli.
Manguo zinafanana.
Bro.
Sasa
Manguo zinafanana.
Mimi utanitolea mtoto.
Manguo zinafanana.
Utanitolea mtoto wewe. Si ndio hizi nguo za mtoto wangu?
Hiyo si nguo ya mtoto wangu hiyo.
Ndio hizi nguo za mtoto wangu.
Hiyo nguo za mtoto wangu.
Unafanya nini nguo za mtoto wangu? Mimi nataka mtoto.
Manguo zinafanana.
Nataka mtoto.
Manguo zinafanana.
Kwa nyinyi mnafanyanga biashara ya
Za nguo zinafanana.
Utaniambia kwenye mtoto wangu wako.
Mnafanya biashara ya kuuza watoto.
Hapana.
Mtu anipatie kisu nidunge dunge huyu mtu haraka atanitolea mtoto. Hebu mtolee mtoto. Mtolee mtoto.
Hapana.
Tulia.
Uniambie kwenye mtoto wangu wako kama nikupige.
Hizo nguo ni za mtoto wangu. Hata
Niambie kwenye toni yako. Niambie kwenye toni yako. Unapiga nduru ya nini?
Utaumia.
Mimi ni ndio huyo. Mimi
Wacha kwanza aseme.
Wewe.
Haya, niulize. Tuanzie hapa. Hizi nguo zinafanya nini hapa?
Hizi nguo za mtoto wangu Hizi nguo nilinunua juzi.
Ndio hizi. Mtoto wangu alikuwa na hizi nguo.
Ha? Ametoka na bibi ameenda kwa soko kutafuta chakula ya sapa.
Wapigie simu akuje.
Hapana, wameenda soko.
Wapigie simu akuje.
Bibi ameosha simu hapa, hajaenda na simu yake.
Okay, ameenda wapi?
Ameenda kwa soko.
Bana, hizo ndo nguo zenye mtoto wangu alikuwa nazo.
Nguo ya mtoto wangu hata akikuja hapa akiwapata hapa atashangaa sana.
Na nguo
Mwite akuje.
Hizi nguo za mtoto wangu.
Nguo za mtoto wako.
Hizi ndo nguo zenye mtoto wangu alikuwa nazo.
Manguo zinafanana sokoni. Manguo zinafanana sokoni.
Picha yenye niliweka kwa post ilikuwa na nguo gani?
Manguo zinafanana sokoni.
Na ni picha nilipiga mtoto asubuhi.
Manguo zinafanana sokoni.
Huyu mtu
Manguo zinafanana sokoni. Yes.
uko na simu?
Simu. Simu niko nayo.
Simu yako.
Leta simu yako.
Leta simu yako.
Sasa mimi nataka kufanya nini simu yangu?
Mimi utanipatia hiyo simu.
Simu yangu nataka kufanya nini?
Utaleta hiyo simu.
Simu yangu nataka kuchukua ya nini?